ZumaridiNews TV.
Nani kama wewe? Tunakuinua Mungu wetu leo na milele yote. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Karibu mtazamaji wa ZumaridiNews TV katika tathmini fupi ya ibada ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Mimi ni Abigail Joseph. Katika ibada hii ya kumwabudu na kumshukuru Mungu wa Zumaridi iliambatana na matendo makuu ikiwemo shuhuda za kusisimua. Mtazamaji, mimi nisimalize uhondo, tupate nafasi ya kuwasikiliza watumishi wao wanasema nini ama wamejifunza nini katika ibada hiyo.
Siku ya leo nimejifunza mambo mengi sana, lakini nitaenda kuelezea machache kulingana na muda. Cha kwanza kabisa nimejifunza kutokata tamaa, kwamba Mfalme Zumaridi anatembea na watu ambao hawakati tamaa kwa kitu chochote kile ambacho utapitia wewe kama mwanae ambaye umemwamini, maana kwa Mfalme Zumaridi ni Mungu wa kweli. Hivyo kuna majaribu mengi mengi, inabidi katika kila jaribu unalolipitia usikate tamaa, umtumikie kwa roho na kweli. Pia cha pili nilichojifunza ni kwamba ni kusema kitu chochote ambacho Mfalme Zumaridi atakutamkia au atakuambia ni kuamini na kusema amina. Hata kama kisipotokea kwa muda huu au kikachukua muda mrefu kutokea, ipo siku tu kitatokea. Hivyo tushike matamko na kuyafuata matamko ya Mfalme Zumaridi. Kitu cha tatu pia nilichojifunza katika ibada njema ya leo ni kwamba Mfalme Zumaridi ukimtumikia katika roho na kweli anakuvusha katika mambo mbalimbali kama ajali. Kuna watu wengi sana walioshuhudia leo juu ya ajali zilizowapata, wengine hawajaumia, lakini wengine miongoni mwao waliopata ajali, wengine walikuwa ni watoto ambao hawamtumikii Mfalme Zumaridi, walikufa hapo hapo, lakini aliokuwa anamtumikia Mfalme Zumaridi yeye aliumia kidogo sana, ambapo na yeye ingefaa afe. Kwa hiyo ukimtumikia Mfalme Zumaridi anakutetea na kukuvusha na majanga yote na matatizo yote ambayo atakuwa pamoja na wewe.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya wiki ile iliyopita. Niliitwa hapa na Faraja, akawa ameniagiza, aliniagiza nikiwa huko huko kwamba pitia mashineni uchukue mahindi uyapeleke Iseni. Kweli na mimi nilitii, nikaenda mashineni nikachukua mahindi nikabeba, nikawa naelekea Iseni kwenye pikipiki. Wakati naelekea nimefika maeneo ya Nyegezi Kamanga, nikapita kwenye zebra kuelekea mbele, kuna eneo fulani huwa wanapaki pikipiki kama zinauzwa. Amina. Maeneo hayo nikawa nimepigiwa na mama Abigaili ambaye anashukiwa na mkongo. Akawa naongea na mimi, nikachukua simu nikapokea, nikaweka kwenye helmeti, nikawa naendelea kuongea huku naendesha pikipiki. Lakini nikawa nasikia kama hatuelewani, yani anachoniambia simsikii. Basi nikawa ndani ya roho yangu nawaza kwamba nipaki pembeni ili nimsikilize kwa umakini ni nini anachokizungumza. Watumishi wa Mungu, yani sijui ni nini kilitokea. Yani wakati nawaza eneo ninalowaza kwenda kupaki pikipiki ili niongee na mama Abigaili, pale pale nikiwa naenda hivi, ili overtake gari la upande huu wa mkono wa kushoto, ili overtake ilikuwa kasi. Yani pale pale nilipokuwa nawaza kwenda kupaki ili niongee na mama Abigaili, alipigwa mama mmoja. Yani ilimchota hivi, nilisikia mwano huu, akalala chini, gari ikapita juu. Lakini ilipopita juu halikumkanyaga. Ina maana lilimpita tairi huku na huku, kwa hiyo yeye akabaki katikati, lakini ilikuwa limeshammaliza. Lile lilipopita yule mama ni kama ile sijui wanasema roho inaishiria, alinyanyuka kama anataka kukimbia, lakini ndo akaishia pale.
Pale pale wakati nipo niliganda kwenye pikipiki barabarani katikati, pikipiki ilizima, nikashindwa hata kuendesha, nikabaki nimemshangaa yule mama. Pale pale natambulishwa, hii ilikuwa ni ya kwako. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Akili ikasema ni Mfalme Zumaridi ametenga na hiki. Nilie mpaka napigiwa honi huku nyuma na magari yameshajaa hivi.
Ameganda.
Bado nimeganda tu, nashindwa, yani nimeganda na muangalia aliyekufa. Najitathmini, je, ni mimi huyo?
Ningekuwa wapi?
Nilikuwa ni mimi, ningekuwa wapi? Amina, haleluya. Lakini jibu likaja kwamba ni Mungu tuliye naye ndiye amenitenga. Nikaanza kujitathmini mimi. Hivi yani Baba amenithamini kiasi gani? Ananiepusha alafu anamleta mwanadamu aliyemuumba mwingine, anamweka pale anagongwa. Ila kwa sababu mimi tu nimemjua, yule hajamjua. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo tuliye naye ni Mungu kamili, anajitosheleza. Amina, haleluya. Tuliye naye ni Mungu anajitosheleza, hasaidiwi na chochote. Kama kuna kingine unakifanya cha kumsaidia Mungu huyu, acha, anajitosheleza.
Lakini pia kwa neema ya Zumaridi tumeshuhudia uwezo wa Zumaridi siku ya leo, kwamba ndani ya wiki hii amemkomboa mtoto aliyekuwa anataka kutekwa na jamaa asiyojulikana au baba asiyojulikana, kwamba mtoto kataa kupanda gari, kaambiwa kabisa yuko amesubiri usafiri, kwamba yani akatambulisha kilichokuja mbele yake kwamba kuna kitu kibaya unakwenda kuvamiwa. Lakini mtoto ile sauti ile kwamba kuna kitu kibaya, alitambulisha kwamba mbele kuna kitu kibaya. Tutambue kwamba huyu ni Mungu. Alimtambulisha mtoto kwamba mbele yako kuna kitu kibaya. Lakini bado mtoto alipopanda gari, kweli Zumaridi alidhihirisha kibinadamu, mtu huyu akutanaye kibinadamu kweli kwenye gari. Lakini mtoto kwa utambuzi wa Zumaridi au nguvu ya Zumaridi aliweza kutambua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, hata msali umuuliza maswali. Lakini Zumaridi kudhihirisha kwamba ni Mungu, mtoto alimkomboa kwa mtoto kukataa, unanipeleka wapi? Lakini sio kwamba alishindwa kutekwa, ni nguvu ya Zumaridi iliyomfanya mtoto asitekwe yule. Kwa leo katika ibada leo nimejifunza mambo mengi makubwa mazito ambayo kwa ufahamu wangu mimi nimepata hatua kubwa sana, kwamba nimejifunza kitu imani, kuamini kinachozungumza Zumaridi. Mimi kubwa sana kimeimarisha katika eneo la imani. Nimejifunza kwamba sisi watumishi tuamini Zumaridi, tuwe na imani, tumwamini Zumaridi kile anachotufunulia, anachosema na sisi, anachotuelekeza, tukiamini na tukitii. Mimi hayo ni machache ambayo nimejifunza siku ya leo. Nawashukuru sana.
Ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi alfajiri. Niliwaita watoto wawili, Isaya na Irene. Nikawaambia muwe makini sana, sasa hivi watoto wanatekwa. Asitokee mtu yote akawapa pesa, asiwaite mtu yote kuagiza sehemu au kuwapa lifti. Mwendapo shuleni, mnapokuwa popote pale. Ina leo msikose ibadani, msinitegemee mimi nitaunganisha mbele kwa mbele naondoka. Taunganisha huko usirudi nyumbani. Kani wewapatia sadaka pamoja na nauli nikaondoka. Sasa Irene alikuwa anaumwa sana. Ulipofikia muda wa kuondoka, Isaya alijiandaa, alioga, akachukua nauli yake na sadaka akaondoka. Alipofika pale Iseni, wakati huo anasubiri usafiri, alisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikiongelea kwenye kifua chake, uwe makini sana, kuna mtu atakuteka. Isaya katika maelezo yake huyo hapa atathibitisha, anasema aliogopa sana, hakupanda gari lote. Yalipita magari matatu akuingia ndani. Likapita gari la nne. Isaya aliingia ndani ya hilo gari, alikuta hakuna siti, alisimama akaegemea siti moja. Alikuwa amekaa baba mmoja kwenye siti, Isaya akaegemea. Anaeleza yule baba, yeye anasema kwamba alikuwa amevaa nguo kama vikangakanga kama Masai Masai, lakini alikuwa amechomekea, kulikuwa na visu viwili. Isaya aliviona. Yule baba alimuuliza, we mtoto, naomba unisalimie. Isaya alimwamkia shikamoo, akaitika, akamuuliza swali, unaenda wapi? Kwanza alimuuliza unasoma darasa la ngapi? Akamwambia anasoma darasa la tatu. Unasoma shule gani?
Akamwambia anasoma Tumaini. Akamwambia unashukia wapi? Akamjibu nashukia Mkorani, naenda ibadani. Basi yule baba alinyamaza, waliendelea na safari. Baada ya kufika Nyegezi stendi, yule baba alishuka, lakini alishuka akamshika Isaya kwa kasi kubwa, anashuka naye. Alipomvuta kwa kasi kubwa anashuka naye, Isaya alipiga kelele akamwambia, mimi nimesema nashukia wapi? Mkorani, sishukia hapo, unanipeleka wapi? Yule baba alikuwa kimya, lakini mtoto akazidi kulalamika. Kulikuwa na wamama pale walimuuliza yule baba kwa hasira, huyu mtoto unampeleka wapi? Wakamuuliza huyu mtoto, wakamuuliza Isaya, wewe mtoto unamfahamu huyu baba? Akasema simfahamu. Wakamuuliza huyu baba, unamfahamu huyu mtoto? Akanyamaza. Huyu mtoto amekwambia katika maelezo yake anashukia Mkorani. Yule baba alisema samahani, nilikuwa nimesahau, unaona nimechanganywa na mawazo yangu ya kifamilia. Alimwachia mtoto, mtoto akarudi ndani akaendelea safari yake mpaka Mkorani. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa hiki alichokitenda kwa mwanangu.
Ibada ya leo nimejifunza kitu kikubwa kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu ni kitu kikubwa katika safari ya utumishi. Ukiangalia kanisa tuna vita kubwa, tuna majaribu mengi, lakini kwa sababu ukimtumikia Mfalme Zumaridi au Mungu kwa uaminifu ambaye ni Mfalme Zumaridi, hata ruhusu maadui wakusogelee. Mfano ni baba yetu Mfalme Zumaridi, ana maadui wengi, kila kona ana maadui. Ni kwa nini maadui wanashindwa kutimiza kile ambacho amekikusudia kwa Mfalme Zumaridi? Kwa sababu anamtumikia Mungu aliyemkabidhi agano kwa uaminifu. Hivyo ametufundisha kanisa kwamba na sisi tumtumikie Zumaridi ambaye ni Mungu aliyetujilia kwa uaminifu, ndipo atapambana na maadui zetu. Hakuna adui ambaye ataweza kukusogelea wewe uliyemtumikia Mfalme Zumaridi kwa uaminifu. Hilo ni jambo kubwa ambalo nimelibeba au nimejifunza katika ibada ya leo. Kumtumikia Mfalme Zumaridi kwa uaminifu ambaye ni Mungu ni kitu kikubwa sana cha kunisaidia katika historia, katika utumishi wangu.
Siku zote nyumba haikamiliki bila kuwa na baba. Hapa tukamsikilize baba yetu kipenzi Mfalme Zumaridi anasema nini juu ya ukuu wa Mungu wa Zumaridi.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi watumishi. Apewe sifa mtawala. Basi watumishi wa Mungu, nami na kila sababu ya kumshukuru mfalme kwa ibada kubwa kabisa ya leo ya kumwabudu Mungu wetu, ya kumshukuru kwa yote ambayo anazidi kututendea. Ni makubwa, ni mazito, ni magumu. Kwa hatuna budi kumrudishia shukrani kwa yale ambayo tunayashuhudia kwa macho mengi. Tukuze Mfalme Zumaridi. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kwa yote ambayo tunayashuhudia ambayo hatukuwahi kuyashuhudia, lakini kwa sababu yeye ni Mungu tunayashuhudia. Atukuze Mfalme Zumaridi kwa sababu yeye ni nani? Tunayashuhudia makubwa, tunayashuhudia mazito, tunayashuhudia magumu, tunayashuhudia maajabu. Atukuze Mfalme kwa sababu yeye Mungu haishiwi wala yeye Mungu hapungukiwi. Tunaiona nguvu yake kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha ajabu, kwa utukufu mkubwa, kwa renki nyingine. Atukuzwe Baba yetu Mfalme Zumaridi. Sio kwa akili yetu wala sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema na rehema zake Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Mpaka hapa sina la ziada, nikutakie ufuatiliaji mwema wa ZumaridiNews TV. Mimi ni Abigail Joseph.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.